Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari yake, ikiwa bado tupo katika oktava ya Pasaka. Leo hii tarehe 6 mwezi wa 4 2024, siku ya Jumamosi. Na ujumbe unaotuongoza katika neno la Mungu siku ya leo, kila mmoja wetu anaalikwa kwenda ulimwenguni na kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Hivyo kila mmoja wetu anaalikwa kuwa mhubiri katika maisha yake, anaalikwa kumtetea au kuendelea kumshuhudia Kristo mfufuka kwa maisha yake, kwa maneno yake na kwa matendo yake, na kwa zile kazi ambazo tunazotenda za kila siku, kwa nafasi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia katika jamii, kama padre, kama mtawa, kama mwalimu, kama mwanasheria, kama daktari, kama askari au mtu mwingine yeyote yule mwenye nyadhifa ndani ya taifa letu, ndani ya kanisa, anaalikwa kumhubiri Kristo kwa hiyo kazi anayotenda. Watu wanapomtazama waweze kusema hakika huyu ni Mkristo, hakika huyu nguvu ya Mungu iko ndani yake. Huko ndiko kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila mmoja tutazamapo aweze kuonja upendo wa Kristo mfufuka katika maisha yetu, kwa namna ambavyo tunatekeleza wajibu wetu. Mara kadhaa au mara nyingi watu wanasahau nafasi zao, wanasahau wajibu wao kwa zile kazi ambazo wameitiwa. Kama ni mwalimu anaalikwa kufundisha vizuri, huko ndiko kuhubiri Injili kwa wanafunzi anaowahudumia. Kama ni daktari, wale wagonjwa anaowahudumia aweze kuwahudumia kwa upendo pasipo rushwa, huko ndiko kumhubiri Kristo mfufuka. Kama ni padri aweze kutoa huduma vizuri, kama ni mtawa aweze kutoa pia huduma vizuri, kama ni askari aweze kutoa huduma yake vizuri, ili watu wamtazamapo waweze kuonja upendo wa Mungu katika maisha yake. Tunapoalikwa kuendelea kuihubiri Injili ya Kristo kwa kila kiumbe, sio kupaza sauti tu na kupiga kelele sehemu za njia au katika majukwaa, bali tunaalikwa kumshuhudia Kristo mfufuka na kuwa mashuhuda wa kweli pale ambapo tunatekeleza wajibu wetu vema na kutenda haki kwa wale tunaowahudumia, ili watutazamapo waweze kuona hakika upendo wa Mungu, uwepo wa Mungu unadhihirika katika maisha yetu, waweze kuonja huruma ya Mungu kwa hizo kazi ambazo tunatenda. Huko ndiko kumhubiri Kristo kwa kila kiumbe. Tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili kwa zile nafasi ambazo kila mmoja wetu amejaliwa katika jamii, kwa uongozi tulioitiwa ndani ya jamii, kwa hizo nafasi ambazo Mungu ametujalia, kwa hivyo vipaji ambavyo Mungu ametujalia, tufanye kazi hizo kwa weledi mkubwa, kwa upendo mkubwa na kumshuhudia Kristo mfufuka kwa hizo kazi, ili kila mmoja tutazamapo aweze kuonja upendo wa Mungu katika maisha yetu, na lengo la kazi hizo liweze ni kumpatia kila mmoja wetu furaha, na hatimaye siku moja tuweze kuifikia ile furaha ya kweli, yaani uzima wa milele. Kristo tumaini letu.